Unajua umuhimu wa kujua unachokitaka ni kitu ni rahisi sana.
Mhm.
Because kama tukitoka nyumbani kwenda marikiti tunaandika list ya vitu tunaenda kuchukua.
Mhm.
Anything which you don't need unafanya nini?
Unaachana nayo. Na pia tunakuwa na pia I think muhimu ni kuwa
Save you a lot of time uko marikiti.
na principle, discipline.
Yani wewe unatakiwa ukae nayo hapa maybe hata kwenye simu. Huyu ndio mwanaume ninayetaka 1 2 3. Anything which is not like this I you do next.
Ah, sitaki ama sihitaji.
Hasa ukiwa msichana yani. Hasa ukiwa mwanamke because hakuna kosa kubwa ambalo unaweza ukalifanya kwako na kwa watoto wako kama kuchagua baba asiye sahihi. Because utafanya watu wanaona haya yani kujitambulisha si ni watoto wa fulani yani.
Oh, yule ndo baba yetu.
Na wewe ndio umesababisha. Yaani wewe unabeba maslahi ya watu nyuma yako.
Unafikiria mara mbili mbili.
So wewe ndio unatakiwa uwe makini.
Na watu tunaambiwa kuwa watoto hawakuchagua baba wala hawakumchagua mama. Wewe kama baba, wewe kama mama ndo mulichaguana, mkaamua sisi ngoja tuwalete hawa. Kwa hivyo wao wamekuja, hawana option.
Na wanaweza kukufunga. Watoto siku hizi wanaweza kukupeleka mahakamani kwa kuwaletea baba deadbeat. Sasa kama hanipeleki skuli, naweza nikakupeleka wewe kotini. Mniambie kwa nini hamnisomeshi? Watoto wote wanafahamu ile sheria ya Umoja wa Mataifa ya Children Rights ya 1992. Kila child anajua. Na wanasomeshwa siku hizi maskulini. So babake ameshindwa kulipa school fees, he can sue you. Na mimi nataka kukuuliza swali, hii Republic itamsikiliza nani?
Mtoto of course.
Basi waweza kwenda jela kwa sababu ya decisions ulizofanya 7 years ago.
Kweli.
So you have to be very careful.
Careful.
Sasa sisi tunaweka hisia mbele. Oh, he make my heart flutter. Nasikia butterfly. Sasa watu hawajui butterfly zote ni red flag. Because butterfly kazi yake nini? Kuharibu tumbo lako. Sasa zote hizo ni red flag. Mtu sasa he make my heart skip. Zote hizo ni red flag.
Skip upate heart attack.
Watu hawajui sasa. Sasa mimi nampenda sana siri. Na it's never even right for a female to marry. You would never marry for love as a female. You can never marry for love as a female.
Ndo I think tume
Because hata sisi wote tumeambiwa tuwatii waume. Hatujaambiwa hata tuwa love. Wao ndio wameambiwa wanatakiwa tupende.
Watupende.